Ndipo wakaja na mapendekezo mbalimbali, njia mbalimbali za kuweza kumfundisha mtoto mdogo. Afundisheje, mazingira yaweje? Mtazamo huo kwa mjibu wa wataalamu. Lakini kuna ule mtazamo wale wanaozungumzia mtazamo wa mabadiliko ya kitabia, mabadiliko ya kitabia, wakiamini kwamba mtoto anapojifunza lazima abadilike tabia, awe na tabia njema, na kadiri anapokuwa na tabia njema aweze kukubalika na jamii anayoishi. Wao ni wataalamu waliocheza na eneo la tabia ya binadamu, mabadiliko ya kitabia au ukuaji kitabia. Nao wakaja na mapendekezo yao kwamba kama ni mwalimu afundishe nini, mbinu za kufundishia ziweje, mazingira ya ufundishaji yaweje. Halafu wataalamu wengine wakaja wataalamu wa mtazamo wa kijamii kwamba huyu mtoto anaishi na jamii. Kwa hiyo kama anaishi na jamii, lazima akubalike na jamii anayoishi, na ili aweze kukubalika na jamii, basi inahusisha pia mambo ya maadili. Sasa katika hiyo mitazamo yote ndio unakuja kuhitimisha kwamba elimu ya awali inalenga nini? Kwamba elimu ya awali inalenga katika kumkuza mtoto na kumwendeleza katika ukuaji wa nyanja hizo za kiakili, sawa, kimwili, alafu kimaono, kihisia, ambayo ndio inaingia na tabia humo, sawa. Elimu ya awali lazima ilenge maeneo hayo, mtoto aweze kukua kiakili, kimwili, kimaono. Naposema kimaono, kuna wengine walizungumza vizuri sana, kuna muda nikasema safi kwamba unakuta kwa mfano mtoto unaposema kwamba anakupenda mwalimu, utajuaje kama mtoto anakupenda wewe mwalimu? Sasa ile kama mtoto anakupenda wewe mwalimu ni hisia, ni maono. Yaani kuna vitu ambavyo ameonja mpaka nafikia hatua anakupenda wewe, maono yale, hisia zake. Hii ni hisia, na yule ni binadamu, ana hisia. Anaweza akajisikia vizuri, anaweza akajisikia vibaya. Kwa hiyo jinsi utakavyo wewe mtreat au utakavyomfanyia, ndio hivyo anaweza akakuchukia au akakupenda.